Swala la Hali ya uchumi sasa, sisi tunashukuru kwamba baada ya COVID utalii umerudi na sisi tunaona kwamba zile numbers zinakwenda vizuri sana kiasi cha kwamba idadi ya watalii wanaoingia, fedha zinazotokana na utalii, makusanyo yetu yote yanaonyesha very good indications, except of course sasa upande wa Ukraine, conflict ya Ukraine imeanza kuleta sasa swala la kwenye mafuta, swala la mafuta, swala la chakula imekuwa nalo tatizo lingine ambayo tunaendelea kujaribu ku manage kwa kadri tutakavyoweza.
Nchi yetu ilivyotoka katika ile hali ngumu sana ya uviko 19 ilikuwa haijatetereka sana, ukiacha upande wa utalii, elimu, entertainment sector, lakini maeneo mengine ya uchumi yaliendelea kubaki imara, na ndio maana baada mpaka kufikia mwaka 2021 tulisema kwa uchumi utaendelea kukua, na hata mwaka huu mwanzoni tulisema kuwa tunategemea tutaendelea kukua kwa asilimia 5.7. Lakini sasa hivi tumerevise na bado tumerevise tena. Sasa hivi tunazungumzia kuwa tulitegemea mwaka huu tungeenda na asilimia 4.8, lakini tukiangalia huku nje hali ya hewa hii drought imeshaanza kutufanya tuseme kuwa hatutafikisha hiyo nukta nane, pengine tutaishia asilimia 4.5. Lakini wakati tunaangalia hali ya uchumi ilivyokaa, actually Tanzania ndio ambayo ina macroeconomic indicators nzuri katika bara la Afrika. Nadhani Madagascar ndio tunaokaribiana nao, lakini ukiangalia inflation sisi tunafanya vizuri sana na tumeendelea kufanya vizuri ukilinganisha na nchi jirani pamoja na nchi za SADC.